Okay, so hapa ni Arial Black ambayo tumeiweka, ndo font yetu ambayo tumeapply hapa. Kama unavyoona. So kama nilivyokuambia, make sure kwamba una select maneno yako then ndio unaenda kuya control kwenye kitu chochote hapa kwenye workflow. So ukisha select kama hapo, utakuja hapa kwenye font then utachagua font ambayo unaihitaji. So kama utapenda hiyo hapa yaonekane vizuri. So nitachokifanya maneno yangu haya, naweza nikabonyeza space kwa ajili ya kuipeleka pembeni kidogo, ili nikiwa naangalia hapa niweze kuyaona. So utachokifanya uta select kama nilivyokuambia. Pia kuna njia mbili za kuselect. Kuna njia ya kubonyeza left click huku ukikandamiza na ukidrag kwa kupeleka kule ambapo unahitaji kupeleka, I mean kuselect. So then unaweza ukija hapa yakiwa selected, unachagua font ambayo wewe unahitaji. Kwa mfano kama tuweke font hii hapa Alger. Alafu then njia nyingine ni kubonyeza shift huku ukibonyeza mishale, hiyo mishale ambayo ipo hapo, kuna mishale ipo minne, mmoja wa kushoto, mwingine wa kulia, mwingine wa juu, mwingine wa chini. So utabonyeza mshale wa kule ambapo wewe unahitaji kuelekea ielekee selection yako. So kwa mfano mimi selection yangu nahitaji ielekee kushoto, so nitabonyeza mshale wa kushoto nikiwa nimeshabonyeza awali shift, nitakandamiza shift huku nitabonyeza ule mshale kwa ajili ya kuselect. So hiyo ni njia ya pili ya kufanya selection maneno yako kwenye Microsoft Word. Njia ya tatu ni ku double click yale maneno yako. Unaya double click, yani lile neno, sio mengi, sio paragraph nzima. Una double click neno. Kwa mfano Kiswahili ni neno hilo moja. So utapeleka kasa yako katikati au wherever, lakini kwenye lile neno, alafu then uta double click. Yani yeah, like that. So it's very easy. So ni njia tatu za kufanya selection. Njia ya kwanza ni kudrag from right to left kwa kubonyeza left click kwenye mouse yako. Njia ya pili ni kubonyeza shift huku ukibonyeza mshale wa upande wa kushoto kupeleka upande, kutoka kulia kupeleka kushoto, lakini inategemea na maandishi ambayo unadili nayo, kwa sababu Kiarabu kipo different. Kiarabu kinaanzia kulia kinaenda kushoto, sisi Kiswahili kinaanzia kushoto kinaenda kulia. So nafikiri kwenye selection hapo tutakuwa tumeshamaliza, na kitu kingine tutachokisoma hapa tugusie kwenye size. Size hapa kuna hizi size ambazo wao wamekuandalia. Kwa mfano 72, 72 itaonekana hivyo, 48 itaonekana hivyo. Lakini pia ukiacha hapo kwenye wao walivyokuandalia, wewe unaweza ukaja ukaandika size ambayo wewe unahitaji. Kwa mfano utakuja hapo then utaandika namba, kwa mfano 100, ukibonyeza okay, then utaona size ya 100 ikoje. So unaweza ukaja hapa ukapunguza size ambayo unahitaji. Kwa mfano 100 inaonekana hivyo, nitakuja nitaandika 95, ngoja 95, nitabonyeza okay. So maneno yako yanakuwa yako, yani make sure kwamba maneno yako yapo selected, ndio unafanya control, I mean una control kitu chochote ambacho unakifanya kwenye Microsoft Word. So tukiachana na hapo kwenye size, kuna kitu kingine ambacho kinafuata ni A kubwa na A ndogo. So ukiselect maneno yako haya ukabonyeza A kubwa, automatically utakuwa unazidisha size ya maneno yako, si tunaelewana? Lakini ukibonyeza A ndogo unakuwa unayadogesha maneno yako kwenye workspace hapo au kwenye workflow. So hivyo si tunaelewana? Hiyo ni A kubwa na A ndogo, lakini pia inayofuata ni A kubwa na A ndogo zikiwa pamoja. Hizi ni kwa ajili ya kunani, I mean zile character, yani ukubwa ndogo, yani zile capital letter and small letter ndo hapo. So ukihitaji kwa mfano maneno yangu haya yote haya yako capital letter kwa sababu kibodi changu caps iko on, that's why imeandika capital letter. So kuna njia mbili ya kuandika capital letter na small letter. Kwa mfano nimefuta hapo, caps yangu ipo on, nikiandika ya kwa, nani Kiswahili alafu nikatoa nani, nikatoa caps lock, then nikaandika hapo Kiswa.
Hili hapo nime control kwenye keyboard yangu kwamba nimeanza na capital letter, nikafunga caps lock, then nikaandika ikaniletea small letter. So njia nyingine kutumia kwenye workflow humu humu kwenye Microsoft Word, kwa mfano ukiandika kwa herufi kubwa kwenye capital letter, nitaandika Kiswahili, alafu then nitafanya selection, nitakuja hapa nitachagua font ambayo naihitaji, ni Alger. Then nitakuja hapa kwenye A kubwa, nitaongeza size kubwa ili nione vizuri. So then nitakuja kwenye maneno haya, naweza nikachagua hivi, alafu then nikaja hapa kwenye A kubwa, A ndogo, then nikachagua ambayo nahitaji. Kwa mfano hizi nahitaji ziwe ndogo, nikibonyeza hapo automatically itaenda kunibadilishia. Au nachagua yote haya, alafu then nakuja hapa nachagua ile ambayo mimi nafanyaje naihitaji. Lakini fonti hii nakataa, nahisi itakuwa kwa nani fonti yenyewe ilivyotengenezwa ni kwa ajili, yani ni kuwa capital letter. Ngoja tujaribu na hii Arial Black. Arial Black hapa iko hivi, ni capital letter. Ngoja tuiandike kwa capital letter huku. Kwa mfano Kiswahili hili. So tukishaandika hapo Kiswahili, then tutaipunguza size. Size hiyo inaonekana vizuri. Tutakuja hapa, tutachagua hayo maneno, then tutakuja hapa, tutabonyeza hapa, you see. Au unaweza ukachagua maneno yote, yani neno zima la Kiswahili, alafu ukaja hapa kwenye change case, then ukabonyeza labda tuseme capitalize each word, yani ufanye, yani kila neno. Kwa mfano hii Kiswahili ni neno moja, labda tuandike ile ambayo tunaweza tukaona vizuri, tuandike hivi, ngoja tuandike neno lingine, tufute hilo, tufute hapa, tuandike Kiswahili, Tanzania yetu ni nzuri sana. So nimeandika Tanzania yetu ni nzuri sana. Nitayachagua maneno yote, then nitakuja kwenye hii A ndogo, nitapunguza size yaonekane vizuri, then nitakuja hapa nitaweka hivyo yaonekane vizuri pia, then nitayachagua, alafu nitakuja huku kwenye change case, then nitakuja kwenye hii capitalize each word, yani yafanye kuwa, yani kila herufi ya kwanza kwenye neno ifanye kuwa kubwa. So nikibonyeza hapa automatically it will be like that. So hautumii nguvu kubwa, ni just yani wamekurahisishia. Wewe unaandika sentence yako kwa herufi kubwa, no matter caps lock yako kwenye keyboard yako ni kubwa, iko katika caps lock on au iko caps lock off, as long as utaandika na kwenda kule kwenye ile setting ya change case, wenyewe watakupelekea vile ambavyo umetoa command. Kwa mfano maneno yetu tujalie kwamba caps lock yangu nimeifanya iko on, I mean iko off, so nitaandika hapa kwa herufi ndogo yetu, then nitakuja hapa Tanzania nitaweka T ndogo, then nitakuja hapa kwenye ni, au tuache hapo hizi mbili tuziache kubwa, alafu tutakuja hii ya mwisho tutaweka S ndogo. Then haya maneno yako rough, yani hayako katika mpangilio. Nikiyafanyia selection kama hivi, nikija hapa kwenye change case, nikibonyeza hapa, nataka maneno yangu yote yawe capitalize each word. So nikija hapa nikibonyeza pop, yeah, you see that. So ni kitu kizuri sana. So inaitwa change case ambayo unaipata hapa kutoka baada ya hii A ndogo. So unaweza ukatengeneza maneno yako kwa namna hiyo. Lakini pia kitu kingine kinachofuata ni clear all formatting. Kwa mfano maneno haya ya Tanzania yana rangi tuseme nyekundu, alafu nzuri ina rangi ya blue tuweke, alafu sana ina rangi kijani, Alafu yetu ina rangi ya njano tuweke, alafu ni ina rangi nyeusi. Hapo ukiangalia format hiyo, lakini pia tuongeze kitu kingine, hii ni yenye nyeusi tuibadilishe font. Tai select hiyo sehemu ambayo nahitaji nibadilishe font, then nitakuja huku nitabadilisha font. Tuweke font ambayo inakuwa editable. So nitaweka font hiyo hapo. Alafu Tanzania pia tutabadilisha font, tutaweka font nyingine, tutaweka font ya Times New Roman. So tutaweka hivyo. Alafu sana tutaweka font nyingine ambayo ni font ya hiyo Articulate. So itakuwa ni fonti tatu nne tofauti. So maneno haya yapo katika format yani format tofauti, yako katika format moja lakini yenye aina nyingi. Yani kuna Times New Roman, kuna fonti nyingine, kuna fonti nyingine nyingine nyingi. So hata ukiangalia hapa kwenye box la font hawajaandika kitu kwa sababu neno lako au sentence yako, paragraph yako ina fonti zaidi ya moja. So ukija hapa kwenye hii, so ukibonyeza hapa pap, you clear all format, yani unatoa format zote, yani unaanza upya, hata size inaondoka, inarudi ile default size na kwenye ile default font ambayo ni Calibri. So hiyo ndio inaitwa clear all formatting. So hiyo inakurahisishia. Kwa mfano umetengeneza kitu lakini unaona uvivu kubonyeza Control Z kurudi nyuma, yani ku undo. Wewe utachokifanya tu, kama unahitaji urudi sifuri, utaselect yale maneno ambayo wewe unahitaji uyafanyie clearing ya format, then utaenda hapa kwenye clear all formatting, then utabonyeza pale kwenye yale maneno ambayo, I mean, utabonyeza pale kwenye ile nini hiyo button ya ambayo unaiona hapa ya clear all formatting. So hiyo ndio inaitwa clear all formatting. So tukiwa tumesalia kwenye maneno yetu hapa, kuna kitu kinaitwa B bold, ambayo alama yake ni ya bold, ni ya B hapa ikiwa na maana bold. Bold ni kule kujaa kwa maneno, lakini shortcut yake ikiwa ni Control B. Wamekuandikia hapo unaona. So tuone inavyofanya kazi. So first, kwa sababu maneno yetu ni madogo sana, inawezekana kuna mtu anatumia simu haoni vizuri, tutakuja kwenye tutaweka font hii hapa, then tutakuza maneno yetu yawe makubwa ili mtu aweze kuona nini tunakifanya. So maneno haya, lakini haya yatakuwa hayaonekani vizuri kwa sababu yenyewe yapo kama bold pia. So tutatafuta font ambayo ni nyepesi. Font nyepesi ni hiyo hapo, tutaikuza zaidi ili ionekane vizuri zaidi. Tutakuja hapa ikae hivi vizuri. Then maneno haya yako plain, hayana bold, hawaja apply bold, yani hayana bold kiufupi. So tunahitaji tu apply bold yawe mazito. Ta select hayo maneno, then tabonyeza Control B kwenye keyboard yangu, au nitaenda moja kwa moja kwenye hii alama ya B hapa, nitabonyeza B. So ukiangalia haya maneno yamejaa, ni tofauti na haya, ni yale yale, lakini I mean tume apply bold ambapo yanakuwa yanaonekana katika muonekano huu. Lakini tukienda haraka zaidi, kuna nyingine ya inaitwa italic ambayo ni herufi kutoka hapa baada ya B, ambayo inamaanisha kulala, kuegemea, kubend. So shortcut yake ni Control I. Ukibonyeza Control I kwenye keyboard yako ita apply hayo maneno, utaona yamelala. Lakini inayofuata herufi nyingine ni underline ambayo ni shortcut yake ni Control U. Ukibonyeza Control U, Command U kwenye keyboard yako itaweka underline kwenye maneno yako automatically. So nyingine inayofuata ni stroke ambayo ni stroke, strike through wenyewe wanaita, lakini unaweka mstari katikati pale kwenye maneno yako. Kwa mfano umeshawahi kuandikaga message kwenye simu yako, una chat na rafiki yako, lakini lile neno likawa umelikosea. Kuna namna fulani, kuna trick, kuna shortcut kwenye simu zetu actually kwenye WhatsApp tunatumia kumaanisha kwamba neno hili nimekosea au halipo, nimelifuta. Kuna vialamu unabonyeza kule kwenye zile dots nini nini, then unakuwa umetengeneza kitu kama hicho.
So hapa wenyewe wamekuwekea hiyo alama ambayo ni hapo, ukibonyeza automatically inaenda kuweka stroke, means kwamba neno hilo halihitajiki, lipo lakini halihitajiki. Na kitu kingine ambacho ni special tutaenda kukisoma ni hichi hapa ambacho kinafuata. Maneno yetu yakiwa hivi, kwa mfano kuna kitu tunakitumia sana kwenye hesabu, lakini tukiwa tunamaanisha nusu. Kwa mfano nitaandika 2 alafu then nitaandika hii slash alafu then nitaandika 1. Hii nitakuja hapa tabadilisha font size yake, au naweza nikaiacha kubwa kidogo, hiyo 28 ni ndogo, nitaikuza hivi kikubwa I mean kwa 72 hiyo. Then nitakuja kwenye hii mbili mbili nahitaji iwe juu, nitakuja hapa. Ni vitu hivi viwili ambavyo nilitaka tuvisome, lakini kabla sijavielezea nilihitaji tuende kwa vitendo. So najua unaandika sana, ukiandika nusu kilo, robo, nini, huwa unaandika mbili, unaweka ile slash chini unaandika namba. So hapa wamekuwekea pia ambao unaweza ukaandika kama unahitaji uwaoneshe watu, umuonyeshe mtu kwenye barua, ni ripoti ya matumizi unahitaji umuonyeshe mtu, so unaweza ukatumia vitu hivyo pia. So hapa utaselect kile kitu ambacho unahitaji kikae juu au chini, then utakuja hapa utabonyeza. So ukibonyeza hapa inakaa hivyo automatically, alafu utakuja kwenye moja hapa utabonyeza hii ya chini, so itakuja hivyo. You feel me? Unaona kitu kinakuwa hivyo. So ukikuza hapa ili watu waone vizuri, so tutakuza hapa, nafikiri inaonekana vizuri. Hii inawezekana ikawa inaonekana ni nani, au tunaweza tukapunguza hapa, tukapunguza font, tukapunguza tukaweka iwe 100, alafu tukaja na hii hapa tukaweka iwe 100 pia. Au hiyo tunaweza tukaacha hivyo, lakini imekaa poa sana. Yeah, that's it. So hivi kutengeneza kama hivi au kuandika kama hivi kwenye Microsoft Word utatumia hivi vitu viwili, lakini make sure kwamba kile kitu ambacho unahitaji kiwe vile ambavyo unahitaji wewe kiwe ni unakiselect before hujaenda kukifanyia control. So hiyo ni wenyewe hapa wanaita subscript, ambayo na hii hapa inaitwa superscript. So kwa Kiswahili sijui inaitwaje, lakini hapa inaitwa subscript na superscript ambazo unaweza ukazitengeneza hapa kwenye Microsoft Word. Hii hapa shortcut yake ikiwa ni control toa nini sawa sawa, ambayo kwenye keyboard yako inakuwa iko juu mara nyingi, lakini inayofuata hapa shortcut yake ni ndefu kidogo ambayo ni control shift plus. So ukibonyeza kwa mfano hapa control shift plus inarudi kwenye format yake ya kawaida. Ukibonyeza tena inarudi pale pale ambapo ulikuwa umeiseti wewe. Si tunaelewana? Yes. Kwa hiyo iko hivyo. So vingine inayofuata control Z ku undo kila kitu ambacho tumekifanya ili tuende kwenye kipengele kingine. We are chasing 1 minute. Tutakaye tumalize hapo. Okay, fine. Tanzania yetu ni nzuri sana. Okay. So kitu kingine ambacho tutakisoma hapa kwenye font kumalizia leo ni hii, ni jinsi ya kuweka effect kwenye maneno yako kwenye Microsoft Word. Lakini kabla tujaendelea na hii, make sure kwamba una subscribe channel hii, lakini kama una maoni make sure unaacha kwenye comment, usisahau ku like video hii na kuishare kwa watu wengine. Thank you. So tukiendelea hapa, unahitaji kuweka effect, yani kulemba maneno yako kwenye Microsoft Word. Kuna kitu kinaitwa text effect and typography ambao utakuja hapa automatically utabonyeza, utakutana na aina nyingi za text ambazo ziko affected, ambazo wao wameshazifanyia effect. So utachokifanya tu ni kuenda ku apply, then inakuwa una apply kama hivyo, then inakuwa ina apply yenyewe moja kwa moja. So if lakini ukihitaji kuja ku control rangi, unakuja hapa kwenye outline, Then utakuja uta control rangi za outline ya hiyo nani yako unayohitaji. Ukihitaji shadow, jinsi ya kucontrol shadow utakuja hapa, then utachagua jinsi gani unaweza uka control au ni ipi ambayo unahitaji, shadow ipi. Kwa mfano kuna shadow hiyo, kuna hiyo, kuna hii, kuna hizi zingine hivyo. So kuna hii ambazo zinakuwa zinaonyesha shadow imelala kabisa chini. So utakuja kuchagua. Kuna reflection kama unahitaji ionekane kama inajirudia, yani kama kioo vile unavyoona sura yako kwenye kioo. So unaweza unaona kwa mfano kama hivyo inaonekana lakini imelalia chini. Yaani kama kuna kivuli fulani hivi ya ushai kusimama juu ya maji, maji ambayo yametulia. Ukiangalia hivyo utahisi mguu wako unaendelea kwa chini. So that is reflection. Lakini pia kuna glow, yani ile kung'aa. So unaweza ukaja ukachagua ambayo unahitaji iwe katika style gani ambayo wewe unahitaji. Lakini kuna zingine hizi zinahusiana na masuala ya number style na vitu kama hizo. So kitu kingine ambacho tutajifunza hapa cha kumalizia ni jinsi ya kuapply rangi kwenye maneno yako. Kuna kitu kinaitwa text highlight color. Hii text highlight color na kuna nyingine hapa ambayo tutaichukua font color, ni vitu viwili tofauti. Kwa mfano tujalie haya ndiyo maneno yako, hii ndio sentence yako, lakini unahitaji ni maneno mengi, unahitaji waonyeshe watu kwamba hii yetu imekosewa, yani hili neno yetu limekosewa bila kulipaka rangi hilo neno, lakini nahitaji nipake hii sehemu ili mtu ajue kwamba ni sehemu hii imekosewa. Utakuja hapa kwenye text highlight, then utachagua rangi ambayo wewe unahitaji. So utaweka hii ya njano, then mtu akiwa anasoma text yako, tufanye text ndio ishakuwa PDF iko hivyo. So mtu akiwa anasoma atagundua hapa kuna nini. Pia utachukua attention yake na kuangalia hapa kwenye yetu kuna kitu gani. So hiyo ndio inaitwa text highlight. Lakini pia kinachofuata hapa ni color, font color I mean. So hii font color ni jinsi ya kuapply maneno yako. Kwa mfano uki highlight hii Tanzania, ukibonyeza hapo kwenye hiyo icon au ukija huku kwenye hichi kivi utakutana na rangi nyingi ambazo wewe unaweza kuzichagua kwa ajili ya kuapply hapo. Kuna zingine ziko hapa chini wameziweka hapo ambazo ni standard color, lakini pia unaweza ukaenda kutengeneza za kwako kwa kubonyeza more colors, ukaja huku ukachagua color ambayo wewe unafanyaje unaihitaji. Ukibonyeza nani hii wanakuambia hapa nakuelekeza ni new, lakini current color iliyokuwepo ya njano wamekuwekea hapa chini. Ukibonyeza okay, so wana apply moja kwa moja. So hivyo ndivyo jinsi unavyoenda kutengeneza color mwenyewe, yani ukiacha zile ambazo wamezichagua. Lakini pia ile rangi ambayo wewe umeichagua au umeitengeneza inakuja chini hapa, recent color, yani rangi ambayo imetumika muda sio mrefu. Lakini pia wamekuwekea option ya wewe kutengeneza gradient. Gradient ni nini? Gradient ni ile rangi ambayo inakuwa, yani kwa mfano tuseme juu imeanza ni nyingi, alafu ikishuka chini inakuwa inafifia mdogo mdogo. So hiyo ndio inaitwa gradient color. Kwa mfano nikija tukichagua hapa maneno yetu tutaona jinsi yalivyo. Kwa mfano hapa ukiangalia maneno tukitoa hivi utaona kwamba hapa ni kama blue blue fulani, alafu huku kama white fulani, dark white fulani hivi. So hivyo. Lakini tukirudi kwenye format ya kawaida, tukarudi hapa hapa kwenye color, kwenye gradient hapa, unaweza, kuna uwezo, I mean, kuna uwezekano wa wewe kutengeneza gradient yako. Utabonyeza hapo, then utakuja huku kwa ajili ya kutengeneza gradient ambayo wewe unaihitaji, yani iwe na rangi ngapi. So ni wewe jinsi gani unaweza ukanani. So kwa kufikia hapa tumemaliza class 2 ya Microsoft Word, na tulikuwa kwenye font, tumemaliza font, na tukirudi tutaendelea na paragraph kwenye class 3 ya Microsoft Word. So make sure una subscribe channel hii, lakini usisahau kulike na kushare video hizi kwa watu wengine ili waweze kufaidika zaidi na zaidi. Thank you. Till next time.